Malaba Traders Protest Politicization of 400 Million Market Project. The traders, led by Jackline Auma, Charles Ekisa and Fred Waweru, are now questioning why Busia leaders have started flexing their political muscles immediately after the national government announced the plans to construct a modern, magnificent market worth 400 million.
Hivyo hiyo mvua ikikuja na upepo, ndani yote vitu zinaloa, hatuna mahali pa kukalia, tuko na changamoto zaidi kwa hii soko.
Isiwe kama mahali ya labda watu kung'ang'ania na kuzozana. Hatutaki watu kuwa mashuhuri kwa sababu ya hili soko, sababu wao wanapata wanakuwa yani wanakuwa wanapata ushauri mkubwa, yani wanakuwa wenyeji, wanataka kujulikana, na hapa sisi tunaumia.
Wenye wanaweka siasa waache kuweka siasa kwa hii shamba. Hii shamba inasaidia watu wengi, inasaidia watu wengi. Tumelelewa kwa hii shamba, sisi bado tunalelea watoto wetu kwa hii shamba. Kwa hivyo hii shamba ina faida kwa watu wengi, watu wachache wasiweke siasa kwa hii shamba.
Wananchi na wafanyabiashara wa Malaba wanateseka pakubwa sana kwa sababu ya kukosa soko. Miaka ambayo imepita kama 2, koti ilinyang'anya serikali yetu ya Busia shamba hilo kwa sababu halikuwa limenunuliwa kihalali.